Gentlemen, the winner special category.
You know, this is a sport, is a sport, and everything can happen.
Special category, move to the front.
You go in the soccer, some teams are winning 4-0 the first
The winner special category, kindly move forward.
Make some noise.
half. Then comes the second half, they get beat by 5-4. They scored 5 goals. You see them before.
20,000 Kenyan money.
How come it's possible? This happened as well.
He's receiving 20,000 Kenyan shillings
The body, we see the bodies very dry in the morning. What happened is some bodybuilders,
plus a 10,000
Voucher.
worth voucher from Hotpoint.
they come full. And they made the mistakes on this short time, like these 3 hours, they overeat or don't drink enough water.
Congratulations, Raymond. Thank you very much. We appreciate you taking a photo. Asante sana.
They get flat.
God bless you, my brother.
I see a lot of people holding water in the finals.
Moving on swiftly, winner which category?
Mashindano yenyewe yamekuwa mazuri, yamekuwa magumu, kumekuwa na ile competition imekuwa juu kabisa, na nashukuru Mungu kwamba mimi ndio nimeibuka mshindi.
Johnny, Johnny, tafadhali. Number twos in all category. Ni hawa wako. So one man physique akifika mniambie.
Nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Nikiregesha nyuma, mimi ndio Mr. Kenya, two times Mr.
So ni hawa ndio wenye wako number twos in all.
Kenya, the reigning Mr. 001 nilishinda last year, na kuna mataji mengine madogo madogo kama Mr.
Number twos ni hao. They should be six. We're expecting six number twos.
Nairobi mara mbili, bingwa wa Mr.
Uko kwa hii kikosi ndugu yangu?
Kakamega mara mbili, bingwa wa Mr.
Asante sana.
Nakuru.
And all the ladies, mkuje mpatiane jina so that you get your voucher.
So nina ule uzoefu katika huu mchezo wa utunishaji misuli.
Bado mmoja zake 10, mwingine anapata zake 10,
Kama vile mlielezwa na yule coach, wale organizers wana mpango wa kupeleka athletes
10.
nje kwenda kupambana na wale wenzetu wa kule, na hiyo kwa wakati huu hatuna shirikisho la mchezo huu.
Maisha. Nebo, kuna vouchers za number 2 watapewa hapa. Sawa sawa.
Kulikuwa na kesi katika ile tribunal ya sports na ile ofisi ikawa imetupwa nje.
Justin Nebo is there, tafadhali.
So kwa muda wa kama miaka 3 ama 4 hatujakuwa na ofisi.
Number 1 men's physique bado hajafika.
Ndio unaona wafadhili kama hawa Rupas ambao wanataka mchezo uendelee kuwa, wanajaribu kuamsha.
Sawa sawa, kuna category tumesahau. Hivyo nimemaliza mjomba. Nani mwingine tujapea pesa kando na DJ?
Otherwise hatuna federation ambayo inaweza toa mwelekeo ama maybe hata kufika katika serikali na kuweza kudai zile pesa za bodybuilders ama watunishaji misuli.
Then I bet we are good as far as finance is concerned. Huyo mmoja tu ndo akifika, mimi mtaniambia tafadhali, mtaniambia.
Jambo gani ambalo naweza omba serikali?
Do I have any other business? Ama nifunge kitu kwa maombi?
Naomba tu serikali maybe iweze kutusaidia tuweze kupata afisi mpya, kwa sababu tumekaa kwa muda wa miaka 4 ama 3 bila afisi.
Nasikia kuna after party. Masaa ni after party.
Tunapata kuwa tumefungiwa nje
Si ndio?
Ala,
katika zile
Masaa ni after party.
wewe kwani kitanda imemwagiwa maji?
fedha ambazo zinatengewa hizi federation za sports.
Ama amefungiwa nyumba. What up?